Kaka, salama. Salama salama. Wazima.
Ndio anatoka sasa.
Tumetoka sasa hivi kwa ofisi ya RCO ambako tulikuja kwa ajili ya kurekodi maelezo yangu, na nimerekodi maelezo yangu, wenzangu wanamalizia. Tulikuwa watu 6 jumla. Tunakamilisha maelezo. Mimi nimekamilisha ya kwangu. Kwa wale ambao hamfahamu tuhuma ni kukusanyika bila kibali, na nimeziandikia maelezo hizo mbele ya wakili wangu. Na kama mnavyofahamu, tangu jana jioni tuko nje kwa dhamana. Kwa hiyo tunasubiri hizo hatua zingine ziendelee kama zitakuwepo. Kwa mtu ambaye amekamatwa mara nyingi kama mimi, hii wala haikuwa shida. Walinikamata, sikulala ndani. Mara nyingi huwa nikikamatwa nalala ndani. Mara hii sikulala ndani, na polisi tangu waliponikamata mpaka sasa hivi hawajanifanyia chochote ambacho unaweza ukasema si kizuri. Polisi wamekuwa wastaarabu sana katika process yote ya tangu nilipokamatwa jana. Wanasema kwa nini niliziba barabara, na nimesema nimekuta barabara imeshazibwa na watu wasiokuwa na uniform, wasiojulikana. Nikawauliza, nyie kina nani? Wakasema sisi maaskari. Vitambulisho a, majina a, mnasemaje? Wewe huendi Ngorongoro, huna kibali. Kaambia nyie mapolisi, tangu lini mnatoa vibali vya kuingia Ngorongoro? Ondokeni hapa. Ndio kilianzia hapo. Baadaye nikaona wanataka kupiga watu, nikaambia watu kaeni. Kwa nini watu walikaa ili tujiokoe. Sasa wao wanasema tumeziba barabara. Lengo ilikuwa kuzuia mkutano wa Ngorongoro. Lengo lao tusiende Ngorongoro. Kwa sababu tukienda Ngorongoro itakuwa kazi ya kuwaondoa wananchi 100,000 na ushee itakuwa ngumu sana. Kwa lengo la kutuzuia ilikuwa ni hilo tu, tusiende Ngorongoro. Na kama ambavyo nimesema, Ngorongoro sio gereza na Wamasai wa Ngorongoro sio wafungwa wa hilo gereza. Kwa hiyo wanalolifanya wanafanya kazi bure, hawatafanikiwa. Tutaenda Ngorongoro. Mkutano ya Ngorongoro na Karatu ilikuwa ya kumalizia wiki mbili za mikutano, kama mnafahamu tulikuwa kanda ya Serengeti. Kwa hiyo ilikuwa ni mikutano ya kumalizia, tukajipange. Haikukamilika hii mikutano mitatu minne ya mwisho. Tunaenda kujipanga, tunaenda kupumzika, tunaenda kurecharge, halafu tutarudi, tutakuja kanda ya kaskazini, tutaenda Ngorongoro, tutaenda kila mahali, tutafanya mikutano, tutazungumza na wananchi wa Ngorongoro. Vinginevyo huyu rais na serikali yake atuambie anaficha nini Ngorongoro. Ni madhambi gani hayo aliyoyafanya Ngorongoro ambayo hataki nchi yajue na dunia yafahamu. Lakini tutafanya mikutano Ngorongoro. Hamjasikia wazungu walileta wabunge kuja kwa kunani? Kutembelea nani? Hii habari itakuwa kubwa, huyu mama atachafuka kwa dhamana Mpaka mwezi ujao.
Mpaka lini?
Kwa hiyo mwezi mmoja. Sasa dhamana ya mwezi mmoja nafikiri ni sawa sawa tu. Si ndio utaratibu wenyewe?